Haleluya, Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Mchungaji Isaac Zebron Mwangama katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, liko mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kishapu, kata ya Maganzo, mtaa wa Nguzo Mbili. Tunakuletea neno la Mungu. Neno la leo litakuwa kama ni msingi wa ndani ya mwezi huu wa 12, ambao kama wewe Mkristo yoyote ambapo mahali popote ulipo, unaponisikia kwenye mtandao na unaponiona kwenye mtandao, tunakwenda kuingia kwenye neno la Mungu kwa kifupi. Baada ya hapo tukapata kumuomba Mungu, na Mungu wa mbinguni atakwenda kutusaidia sana. Bwana na asifiwe sana.
Amina sana.
Kwa popote ulipo ambapo uko online na upo mahali hapa, tunakwenda kujifunza kitu kimoja kwa habari ya mwezi wa 12, tarehe ya leo tarehe 9, ambayo tunaamini Mungu yupo katika leo tarehe 9. Ndani ya 9 kuna kitu kikubwa sana huwa kinazaliwa, kwa sababu hata mwanamke akifika miezi 9 ni lazima apate kujifungua mtoto. Bwana na asifiwe sana. Sasa tutakwenda kujifunza somo ambalo linasema kupokea nguvu za Mungu. Kupokea nguvu za Mungu. Watu wengi sana wanaingia katika matatizo mengi, wanaingia katika mitego mingi kwa sababu ndani yao hakuna nguvu za Mungu. Na kwenda kuomba kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya wakati huu Mungu, tunaamini liko neno lako la kweli ambalo limekusudia, ambao Bwana tunakwenda kulisikia jioni hii na masaa haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza ili tupate kufanikiwa katika mwezi huu wa 12. Mahali popote unaponisikia unahitaji nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni silaha moja ambayo ipo kwa ajili ya kukufanya wewe upate kufanikiwa. Ipo kwa ajili ya kukufanya wewe upate kushinda vita. Hauwezi ukashinda vita ya kimwili, hauwezi ukashinda vita ya rohoni usipoamua kuwa na nguvu za Mungu. Ushindi wowote unakutokea kwa sababu ya aina ya nguvu ulionayo ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza kwa haraka haraka, nitakwenda tu kutaja kitabu cha Matendo. Tutakwenda kuanza kitabu cha Matendo ile sura ya kwanza mstari wake wa 8. Anasema kwamba hakika mtapokea nguvu ikiisha kuajilia juu yenu, yaani Roho Mtakatifu. Watu wengi sana wanaishi maisha ambayo ndani yao hawana Roho Mtakatifu. Sasa ndio maana adui anapokuja ndani yao kuwapiga, hao watu wanajikuta wameingia katika mtego wa adui, katika mdomo wa adui, kwa sababu ndani yao hawana nguvu. Sasa jioni ya leo tutakwenda kujifunza kwamba ili tupate kufanikiwa ndani ya mwezi huu wa 12 tunahitaji kuwa na nguvu za Mungu, maana tukiwa na nguvu za Mungu tutashinda na zaidi ya kushinda. Bwana na asifiwe sana. Sasa tutakwenda kusoma katika kitabu kile cha Zaburi, tukapate kumuona Daudi hapa anazungumza kitu gani kwa habari ya nguvu.
Amina sana.
Kumbe sasa wako maadui hauwezi ukawaangusha kwa sababu ndani yako hauna nguvu za Mungu. Ndani yako katika maisha yako, kama unaishi maisha ambayo ndani yako nguvu za Mungu hazipo, manake adui anaweza akatega mitego katika ulimwengu wa kiroho, ikafika mahali na wewe ukaingia katika mtego kwa sababu ya nguvu ambayo uko nayo. Tutakwenda kusoma kitabu kile cha Zaburi, kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 44. Biblia inasema tukapate kumwona Daudi anazungumza kitu gani wakati huu na dakika hizi chache ambazo tutakwenda kulisikia neno la Mungu, tutakwenda kumwomba Mungu. Kwa popote ulipo wewe ambaye unatembea, unaendesha gari, unatembea kwa miguu, umekaa nyumbani kwako, popote pale unaponiona na unaponisikia kupitia YouTube chaneli yetu ya TAG Maganzo Christian Center, tunapatikana pale. Kwa popote ulipo, tunapokwenda kulisikia neno hili, ni muhimu sana ukae uwe makini kwa ajili ya kuweza kushinda vita yoyote.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 44, anasema e Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Mstari wa pili, wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliwatoa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Mstari wa tatu, maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi, wala si mkono wao ulio waokoa. Mstari ule wa twende mstari ule wa 4, anasema e Mungu, wewe ndiye mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Mstari wa 5 ndio pointi yangu sasa iko hapa. Anasema kwamba e Mungu, kwa nguvu zako nitawaangusha maadui, nitawaangusha watesi kwa nguvu zako. Anasema kwa jina lako mtawakanyaga watupingao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu ambao wanakesha muda wote na saa yote, lengo ni kukumaliza wewe. Lakini Bible inasema, Daudi anasema, e Mungu, katika vita ninayopitia, e Mungu, katika matatizo ninayopitia, anasema ya kwamba kwa nguvu zako nitawaangusha maadui. Hey, kumbe tunajifunza ya kwamba katika maisha yetu tunayoishi wako maadui ambao wanasimama ndani ya maisha yetu, wako maadui ambao wanasimama ndani ya ndoa zetu, wako maadui ambao wanasimama kwenye biashara, wako maadui ambao wanasimama kwenye kazi zetu, wako maadui ambao wanasimama kwa watoto wetu. Kazi yao hao wanawinda ili watuangamize. Lakini Daudi anasema ya kwamba kwa nguvu zako nitawaangusha maadui wetu. Kumbe kila mmoja yuko na adui yake. Sijajua wewe uko hapa na unanisikia, adui yako ni nani katika maisha yako? Katika ulimwengu wa kiroho, vita yoyote ili uweze kushinda itafuatana na nguvu ya Mungu ulionayo ndani yako. Hauwezi ukakabiliana na vita ambayo kama ndani yako hauna nguvu za Mungu. Leo hii watu wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanatafuta nguvu huko. Nataka nikwambie, kama unaenda kwa mganga wa kienyeji unatafuta nguvu huko, adui akiamua kukupiga atakupiga kiurahisi. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa umejiungamanisha na madhabahu za kiganga katika ulimwengu wa kiroho, maanake umejiungamanisha kwenye mizimu, umejiungamanisha kwenye njia ambayo sio sawa sawa. Sasa kama umejiungamanisha huko, hauwezi ukaamua kuvunja kila mikataba, hauwezi ukaamua kubomoa kila madhabahu, hauwezi ukaamua kupiga kila adui, kwa sababu aliyekupa nguvu ye mwenyewe pale alipo hana nguvu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sasa kwa sababu yule mtu aliyekupa nguvu yeye ana nguvu, sio rahisi sana wewe kufanikiwa, kwa sababu huyo hata yeye inawezekana umeenda amekupa nguvu, usiku wa leo amekufa. Sasa kama kisha kufa, alafu inafika wakati ulipewa masharti, yale masharti tukayakosea, sasa unamtafuta mganga akupe dawa, inashindikana. Lakini Daudi anatufundisha kitu kimoja, anasema kwa nguvu zako e Mungu, yani ni kwa nguvu zake. Hatuwezi tukapambana vita kwa nguvu zetu, hatuwezi tukapambana na wachawi kwa nguvu zetu, hatuwezi tukapambana na ufalme wa giza kwa nguvu zetu, bali Daudi anasema kwa nguvu zako tutawaangusha, nitawaangusha maadui. Nami nimekuja kusema wewe ambao unanisikia hapa na ambao unanisikia mtandaoni, ninataka nikwambie ndani ya mwezi wa 12 ili upate kushinda ni lazima uwe na nguvu ya Mungu ndani yako.
Bila nguvu ya Mungu adui atakumaliza. Bila nguvu ya Mungu adui atakumeza. Lakini unapokuwa na nguvu za Mungu unaweza kukabiliana na kila vita yoyote katika ulimwengu wa roho. Ni lazima ujue kwa nini leo ni tarehe 9. Tarehe 9 unaelewa, hata mtoto uliombeba miezi, mimba yako inatembea ndani ya miezi 9. Ndani ya miezi 9 kitu gani kinazaliwa? Kumbe ndani ya miezi 9 kuna kitu kinaweza kikazaliwa ndani yako. Inaweza ikawa ni nguvu ya Mungu ikazaliwa, inaweza ikawa ni chochote kikazaliwa. Kwa sababu namba 9, nataka nikwambie, ikishafika miezi 9 hakuna mjadala, ni lazima mtoto atoke tumboni. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa nini ni lazima atoke? Maana ni wakati sahihi. Nami nimekuja kusema ndani ya tarehe ya leo, tarehe 9 mwezi wa 12, nataka nikwambie, ili uweze kushinda vita, pambana na Mungu, ingia rohoni, pokea nguvu za Mungu. Unapokuwa na nguvu za Mungu, kila mahali utashinda, kila mahali unapokwenda watakuona wewe wa maana. Kuna wakati imefika wakati wewe wamekuona kama roboti, wanakufanyisha kazi usiku wa manane. Yawezekana uko hapa na unanisikia, unaota ndoto unaenda kufanya kazi. Nataka nikwambie, kwa sababu ufalme wa giza umeamua kukutumikisha. Sasa ufalme wa giza, kwa sababu umeamua kukutumikisha, hauwezi ukaondoka kwenye huo mtego. Kwa nini haiwezekani kuondoka? Kwa sababu ndani yako hauna nguvu ya kutosha. Kwa nini mimi ninaweza nikapita kila mahali, nikamwambia chochote shetani, nikamwambia chochote mchawi, nikamwambia chochote mganga? Kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambayo Mungu ameiachilia ndani yangu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa chochote unachokifanya mama, chochote unachokifanya dada, sikiliza nikwambie, unahitaji nguvu za Mungu ili uweze kuvuka salama. Pasipo nguvu za Mungu, ndani ya mwezi wa 12 utaona ni mgumu, utahangaika kila wakati, lakini hautapata majibu. Lakini kama umeamua kutembea na nguvu za Mungu, wanaokuja usiku wa manane wanakukuta umelala, kila wakikutafuta ili wakuangamize watakutana na Zaburi 34. Anasema ya kwamba malaika wa Bwana wanafanya kituo kwa wale wa mchao. Nataka nikwambie, hata kama warukeruke uchi wapambane na wewe, hawatakuweza, kwa sababu ndani ya mwezi huu umevikwa nguvu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kushinda ni lazima ushinde. Nao maadui wanaelewa, wachawi Mwembeni wanaelewa, wachawi eneo hili wanaelewa. Nataka nikwambie, nimeleta habari njema ili upate kushinda. Unahitaji nguvu za Mungu. Mama, tembea na nguvu za Mungu. Dada, tembea na nguvu za Mungu. Haina haja kutembea na irizi, haina haja kutembea na chochote. Unahitaji utembee na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni habari njema. Nguvu za Mungu zina mamlaka ya kuangusha kila ufalme, ya kuangusha kila uchawi, ya kuangusha chochote kile kinachosimama katika ulimwengu wa roho, kwa sababu nguvu za Mungu zipo hapa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa unatembea ndani yako kumejaa hofu, unahangaika, unasema ya kwamba hata mimi itakuwaje? Unaota ndoto mbaya usiku, unaona mauzauza ndani mwako, unaenda kwa mganga wa kienyeji, anakupa dawa. Inafika wakati hata ukinywa zile dawa, ukinywa tu hata sura yenyewe inaharibika, inakunjamana kwa sababu ni kali. Nataka nikwambie, ukiwa na Bwana Yesu, Yesu wetu sio mkali, yeye ni mpole, atatembea na wewe kila mahali ndani ya mwezi huu, ndani ya tarehe ya leo. Nami nimekuja kusema unazaliwa upya. Sema amina kwa jina la Yesu. Wale wanaojipanga kukuroga, imefika mwisho, kwa sababu Bwana amenituma. Kila adui yoyote ambaye amejipanga kukumaliza, Bwana ameniambia pokea nguvu jioni ya leo. Utaona Mungu akitembea na wewe kila mahali unapokwenda. Utamuona Mungu akitembea na wewe kwa watoto wako, utaona Mungu akitembea na wewe. Sikiliza nikwambie, hata kama una mume wako Mume wako akuelewi, inafika wakati anakwambia hebu nenda kwenu, nimekuchoka. Nataka nikwambie, hauna haja kwenda kwenu, tafuta nguvu za Mungu ili uchawi ule uliomkamata mume wako utakuwa umekamatwa na nguvu za Mungu. Utakuta yule yule ambaye akiingia ndani mwako amekasirika, siku hiyo utakuta ameingia anatabasamu, anafurahi, amebeba na kitu fulani kwenye mikono yake, amebeba matunda. Kwa nini amebeba matunda? Inawezekana tangia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 hajafanya chochote. Nami nimekuja kukwambia unahitaji utafute nguvu za Mungu. Ukitafuta nguvu za Mungu, nataka nikwambie kushinda ni lazima utashinda. Sema amina kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, katika ulimwengu wa roho kuna adui ambaye ametumwa kwa watu, anaitwa roho ya Yezebeli. Roho ya Yezebeli kazi yake ni kuvuruga ndoa za watu. Roho ya Yezebeli kazi yake, ndio maana inakuta umelala usiku, unaota ndoto uko kwenye mahusiano na mtu usiyemjua, wakati huo mume wako yuko hapo, yule ni roho ya Yezebeli. Unakuta sasa roho ya Yezebeli inaweza kamuingilia mume wako au wewe mwenyewe, inaweza ikafanya chochote. Hasa kisha ingia roho ya Yezebeli, inafika wakati upendo unapungua, kila kitu kinapungua. Inafika wakati matusi sio matusi, wanakudharau. Sasa inafika wakati kimetokea nini? Kwa sababu kuna mtu. Sikiliza nikwambie, nami nimekuja kusema yule anayevuruga ndoa yako, nimekuja kumwambia leo, nimekuja kumwambia leo, popote alipo, akiwa ni mdada, akiwa ni mama aliyomkamata mume wako, leo tunamkamata kwa nguvu za Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Atarudi kwenye maisha yako, hata kama hataki, popote alipo, ikiwa amekaa, ikiwa anatembea. Sikiliza nikwambie, wewe una uwezo wa kurudisha chochote kilichotokea. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Ni lazima kila kitu kizaliwe. Leo ni tarehe 9. Hata kama hicho kitu kilikuwa ni sumu, nataka nikwambie ndani ya tarehe ya leo kila kitu kinazaliwa ndani yako. Utaona, utafurahi, unacheka, utatembea ndani ya mwezi wa 12 ukiwa ni mshindi. Sikiliza, imefika wakati ambao adui ameteka akili zako. Unatamani kufanya biashara lakini inashindikana. Mwaka unaisha haujafanya biashara. Adui anakutembelea kwa kupitia mawazo ya kwamba unafanya hii biashara, dada unakata, dada hauwezi kufanikiwa. Unawaza kwenye mawazo kwamba ninafanya biashara, kupitia mawazo unaiona hasara. Kwa sababu umeona hasara kwa mawazo huko huko, ukasema ya kwamba maparachichi hatalipa, ndizi hazitalipa, biashara haitalipa kwa sababu ya mawazo. Nami nimekuja kusema ufahamu wako leo ni lazima Bwana upate kuzaliwa kwenye maisha yako, ili kila mahali unapotembea utamwona Mungu anatembea na wewe, kwa sababu anasema malaika wa Bwana wanafanya kituo kwa wale wamchao. Dada, nataka nikwambie, tembea na nguvu za Mungu ili malaika wa Bwana wafanye kituo kwenye maisha yako. Kila mahali unapotembea utamwona Mungu akitembea na wewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Hata kama unaotaga ndoto mbaya usiku wa leo, nimekuja kukwambia iko nguvu ya Mungu inatembea mpaka kwa mume wako, inatembea mpaka ndani mwako, inatembea mpaka kwenye maji, inatembea kwa watoto wako. Nataka nikwambie, wanapokuja kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba, kwa sababu malaika wa Bwana wamefanya kituo juu yako. Mungu ni mwaminifu. Ndani ya mwezi huu wa 12 tarehe 9 siku ya leo, kuna kitu kinazaliwa kwenye maisha yako. Haina haja kukata tamaa, haina haja kukata tamaa. Inafika wakati unasema mimi basi mimi nimekuwa kudharauliwa. Sikiliza, mpango wa kukudharaulia, wa kukudharau ni mpango wa shetani. Anatengeneza vitu ili upate kudharaulika. Nami nimekuja kusema ya kwamba kama yule Yabesi alivyomwita jina lake kwamba ni mtu wa huzuni, nataka nikwambie, nami nimekuja kusema ya kwamba waliokudharau unavikwa heshima leo. Sema amina kwa jina la Yesu. Unavikwa heshima leo, utatoka unang'ara kila mahali unapokwenda, nyota yako itang'ara hata kama walizika makaburini. Nataka nikwambie leo iko nguvu ya Mungu ya kukutoa kwenye kaburi. Sikiliza nikwambie, kuna wakati unafika Shetani anakuwa amekamata, shetani amekamata miguu yako. Ukitaka kwenda huwezi kwenda. Kumbe kuna watu wamekanyaga, wamechukua nyayo zako, wamezika kwenye kaburi. Nataka nikwambie, waliozika kwenye kaburi, hilo kaburi linakwenda kusikia. Sema amina kwa jina la Yesu. Wewe ni mtu mkuu, ni lazima ufanikiwe. Sema amina kwa jina la Yesu. Unajua imefika wakati ambao adui anafanya vitu vya ajabu. Wewe unapofanya kitu unakuta wewe ni mdada mzuri, wewe ni mama mzuri, lakini watu wanakutema mate. Kumbe kuna watu ambao wameenda kwa mganga wa kienyeji, wamekutengenezea ex, manake wanaona wewe ni mtu ambaye unatembea, ni maiti inayotembea. Nami nimekuja kukwambia, nimekuja kutoa hiyo ex uliowekewa katika ulimwengu wa roho. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja kufuta hiyo alama. Wewe hautakufa, bali wewe utaishi. Kila kitu kinazaliwa leo. Nataka nikwambie, kila mahali unapotembea utamuona Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu. Nimefika mwisho, atakwenda kumwomba Mungu. Unaweza ukasimama wewe uliokaa. Rikamandoroboshika. Tunakwenda kumwomba Mungu. Mungu ni mwaminifu, anakupenda dada, anakupenda mama, anakupenda baba, anakupenda watoto, anakupenda wewe unayeniangalia kwenye TV, anakupenda kila mahali katika jina la Yesu. E Bwana, tazama tuko mbele zako leo. Nenda moja kwa moja kwa Mungu, mwambie Mungu, ninaomba nguvu zako. Kila uchawi wowote inaukataa kwa jina la Yesu. Tamka kwa kinywa chako, mwambie Bwana, ninaomba nguvu zako ili nipate kushinda vita. Mama, vita unayopitia huwezi peke yako. Dada, vita unayopitia huwezi peke yako, unahitaji msaada wa Mungu. E Baba, tazama wakati huu tuko mbele zako tena, watoto wako. E Bwana, tunaamini Mungu kwa nguvu zako tunawakanyaga maadui wako, maadui wa mama huyu, wako maadui wa dada huyu. Leo kwa jina la Yesu, masaa kama haya ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo, ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo, ninapiga kuzimu, ninapiga uchawi, ninapiga uganga, ninapiga kila magonjwa, ninapiga kila mashambulizi katika jina la Yesu. Ninatangaza mama, wewe ni mzima. Ninatangaza dada, wewe ni mzima, utatembea kifua mbele katika jina la Yesu, maana iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu inayotenda kazi katika jina la Yesu. Kwa nguvu zako e Bwana, tunaangusha maadui wote mahali popote walipo katika jina la Yesu. Utanifuatisha maneno yako kwa sauti. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uchawi, kila uchawi, sema kwa kinywa chako, sema kwa kinywa chako, tumia sauti yako, sema kila uchawi, kila uchawi, kila uganga, kila mapepo, kila mashetani, kwa nguvu za Mungu hamna nafasi juu yangu, hamna nafasi kwa watoto wangu, hamna nafasi kwa mume wangu, hamna nafasi kwa jina la Yesu, kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu, pigwa kwa moto kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila matambiko, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tulia hivyo hivyo, inua mikono yako yote miwili juu. Baba Mungu, tulia tu, tulia tu kwenye uwepo wa Bwana, tulia. Jehova mtakatifu, ninasimama kama nabii wakati huu juu ya watoto wako hawa. Ninayo mamlaka kila ufalme wowote wa giza kwa jina la Yesu ninauamuru kwa damu ya Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu kila vita yote, kila ndoto mbaya anazoota mama huyu, anazoota dada huyu, kwa jina la Yesu Kristo ninakamata kila mapepo toka ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka nguvu, natangaza nguvu, ninaita nguvu za Mungu zishuke juu yao katika jina la Yesu. Hakuna ufalme, hakuna uchawi, hakuna mashambulizi ndani yao kwa jina la Yesu. Ninatangaza kuinuliwa, ninatangaza kuponywa, ninatangaza uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya utukufu wako. Baba, peke yako ni wewe, tunakuamini Mungu juu ya watoto wako wa Bwana, ukitenda kazi na ukitenda miujiza Katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amina.
Amina.
Bwana asifiwe. Kama utaweka alama, karibu, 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 karibu. Sema kwa jina la Yesu, kila maumivu ya mgongo na kichwa kwa nguvu za Mungu, toka, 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 toka! Kila mashetani, kila mashetani, kila mapepo, kila majini, toka, toka, toka! Kuanzia sasa, kuanzia sasa mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi ni mzima. Damu ya Yesu na nguvu za Mungu zishuke ndani yangu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi ni mzima. Asante Yesu kwa kuniponya kwa jina la Yesu. Amina. Nasikia nini? Kidogo, hebu angalia na unasikia nini? Haya, ubarikiwe sana. Amina. Weka mkono wako kwenye tumbo. Sema kwa jina la Yesu, kila maumivu chochote kilichowekwa kwenye tumbo langu kunisumbua kila wakati, kila mashetani, kila mapepo, kila majini, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu ninayakamata, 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 ninayakamata. Mimi sio kuteseka, mimi sio kuumwa tumbo, kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima. Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Ninaachilia nguvu ya uzima ya uponyaji ndani yangu kuanzia sasa, kuanzia sasa mimi ni mzima, mimi ni mzima, hakuna kusumbuliwa tena katika tumbo langu kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima, mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Amina. Sawa, sawa. Karibu kama kuna mwingine, kama kuna mwingine, karibu tu kama kuna mwingine. Karibu. Sema kwa jina la Yesu, ninaamuru kila maumivu kwenye mgongo wangu, kila maumivu ndani ya mwili wangu, toka, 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 toka! Kwa nguvu za Mungu mimi ni mzima ndani yangu kwa jina la Yesu. Hakuna mateso, hakuna maumivu tena ndani yangu kwa jina la Yesu. Amina. Unasikia nini? Jikague, jikague vizuri, jikague vizuri. Kuna maumivu pale kwa sababu unasikia kitu? Barikiwe sana. Amina. Kama kuna mwingine, karibu. Tumbo inauma na sasa hivi inauma. Weka mkono wako kwenye tumbo. Sema kwa jina la Yesu, chochote kinachoingia ndani ya tumbo langu, ndani ya tumbo langu, ninakiamuru toka, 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 toka! Mimi sio kuumwa tumbo, mimi niko salama kwa nguvu za Mungu, kwa nguvu za Mungu. Ninatangaza, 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 ninatangaza kuanzia leo mimi ni mzima. Ninapolala, ninapoamka, ninapotembea, ninapofanya kazi, kuanzia leo kwa jina la Yesu hakuna maumivu tena ndani yangu kwa jina la Yesu. Amina. Bariki. Kuna mwingine? Kama hujaokoka unahitaji kuokoka, nyosha mkono tu hapo hapo. Kama hujaokoka, nguvu za Mungu zinakuja kama hujaokoka. Kama hujaokoka, nyosha mkono. Karibu. Bwana Yesu, kwa mamlaka niliyopewa ninamsogeza.
Mtoto huyu nia yake Bwana anahitaji kusoma kwa bidii. Kila ufalme wa giza toka ndani yake, nampa likizo kwa jina la Yesu. Neema isiyokuwa ya kawaida. Natangaza mtoto huyu anashambuliwa na mashetani katika ufahamu wake kwa jina la Yesu, amen. Basi kama kuombea, tupate kuomba kwa ajili ya kuahirisha. Baba Mungu, asante kwa ajili ya wakati huu. Ni wakati ambao Bwana watoto wako tuko hapa tumejifunza neno lako kwa habari ya nguvu. Tazama Mungu, tunakwenda kutawanyika, ukatawanyike na kila mmoja katika jina la Yesu. Tamka neema, tamka nguvu isiyokuwa ya kawaida ikutawala katika jina la Yesu. Neema yako isiyokuwa ya kawaida ipate kushuka na kutawala juu yao wanapotawanyika, ukatawanyike pamoja nao katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini, amina. Bwana asifiwe sana. Mungu mbinguni awabariki. Naitwa Mchungaji Isaac Samuel Mgama, nipo pale Nguzo Mbili. Kama unafahamu, kama unaenda Mwadui pale kwenye ile pale la wazi kwa Mama Paulo hivi kwenye chini hapo katikati, kanisa la Tanzania Assemblies of God, niko hapo, mimi mchungaji kiongozi, naitwa Mchungaji Isaac. Bwana asifiwe sana. Mungu akitupa nafasi, karibu sana. Kesho tuna ibada. Sisi kila siku ina maana tuna ibada. Hata hivi nilivyokuja hapa nimetoka kwenye ibada. Kwa hiyo hii pale ipo inaendelea. Tuna ibada kila siku, kila siku tuna ibada kuanzia saa 10, ibada ya Jumaa kila siku tuna ibada kuanzia saa 10. Jumapili tuna ibada inaanza saa 3 kamili mpaka saa 7. Tayari tunakuwa tumetawanyika. Bwana asifiwe sana. Karibuni sana, nikimuona nafurahi sana sana sana. Bwana asifiwe. Na vile vile kama utakuwa na changamoto yote utaniambia tu, kama hivi nimekuombea, na nitataja namba yangu ya simu ambayo hauna, 06 20 82 59 95. 06 20 82 59 95. 06 20 82 59 95. Ikiwa kama unapitia wakati wowote ambao ni mgumu, unaona ghafla umekuta magonjwa, chochote kile, usisite kupiga hiyo simu muda wowote, nahudumia watu, maana nahudumia watu wengi sana, maana sisi tuko online moja kwa moja mtandaoni kwenye simu kubwa. Nadhani unaweza ukaja ukaona hata kwenye nani hapo mkopo hapa TAG Maganzo Christian Center YouTube. Unaingia TAG Maganzo Christian Center unatupata pale YouTube. Usisahau pale kulike kila kitu utakuwa unakiona live. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana sana sana. Neema na kesho tutakuwepo hapa. Sema amina. Tuendelee kuombeana kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Barikiwe sana. Amina, barikiwe sana. Haya, amina, amina. Haya, nawatakieni usiku mwema. Haya, amina. Haya, asante sana.